Ni mara ngapi nikwambia kwamba nakupenda? Sasa umekuwa wimbo wa taifa kila siku neno uimba. Ya, haya ni mambo ya kuyajenga. Ya.
Bano vipi?
Ndo kama hivyo. Mimi nitakutafuta tutaongea fresh. Usubiri basi nakupigia. Nitakurudia.
Kwa hiyo mwanangu, mpaka leo bado unateswa na mapenzi.
Mimi siteswi na mapenzi mwanangu. Sema mapenzi mimi ndo nayaendesha. Isipokuwa hapa nina kipengele kimoja tu. Nina mademu hao wawili. Katika hao mademu natakiwa niwe na mmoja, niachane na mmoja. Kipengele kinakuja yupi sahihi? Hayo ndio kipengele ambacho mimi niko nacho sasa hivi, kuchagua yupi sahihi kati yao.
Sasa mwanangu, mpaka sasa hivi bado hujajua tu. Tumia pesa, pesa ndio itakufanya kukuonyesha wao yupi mwanamke sahihi, yupi mwanamke sahihi.
Kivipi yani?
Chukua kiasi fulani cha pesa, mpe mwanamke fulani. Chukua kiasi cha pesa kama kile kile ulichompa yule, mpe mwanamke mwingine. Unaona bwana?
Yes.
Alafu sikilizia baada ya siku 2 bila kufanya kitu chochote. Utakuja kuniambia yupi mwanamke sahihi.
Unaamini hiyo mbinu itafanya kazi?
Bila shaka, yani nakuhakikishia hiyo mbinu itafanya kazi tena bila wasiwasi wowote.
Au sio? Inawezekana ikae na kitu. Let's try the game.
Au sio?
Amen.
Niamini mimi, kama utafanya hivyo utakuja kugundua yupi mwanamke sahihi kwako.
Basi poa, itakuwa umenisaidia sana kutegua hichi kitendawili.
Au sio?
Basi poa, nitakupa majibu basi.
Haina noma.
Au vipi?
Haina noma.
Bamtu niambie.
Ah, precious. Kuna mazingira nimekuja nayo hapa.
Thank you.
Utabaki nayo next time basi.
Poa, haina shida.
Au sio? Basi poa, kuwa na amani. Love you.
Kidogo huko. Oh, wow.
Wow. Niambie.
Poa.
Poa kama kawa.
Yes, niambie.
Poa, sema nimepita tu one time. Kuna kiasi hiki.
Okay, thank you.
Ah, nitakucheck next time. Love you.
Love you.
Ah, poa, baadaye.
Bye. Urembo. Mwenye urembo. Wewe mwenye urembo. Mwenye urembo njoo. Mzee urembo unatembea mara moja amefika huku. Yee. Hatari.
Kazi zetu hizi.
Oh, nipatie hicho kioo na kuna hiyo cheni hapo yenye herufi ya BE.
Ah.
Ndio shilingi ngapi?
Hicho kioo 3,000.
Na haya mambo yetu haya.
Unajua tena mambo yetu yale.
Gold gold inang'aa.
Na mimi bwana mambo kama unapendaga mambo kama hayo na mimi najua mpenzi sana hayo mambo. Sasa mambo yetu eh. Kachumbari kachumbari nini?
Chachandu.
Chachandu. Sasa nitakuwa nakuja kukuzia kila siku yani vitu kama hivi. Inabidi vitu sasa hivi nakupa bure sio kukuzia. Sasa vipi mjomba yupo ndani huko?
Nitakufilisi bure. Nipe bwana, yupo wa nini unataka?
Yupo mjomba?
Maana tuamizane bwana.
Shilingi ngapi hapo?
Maana naweza nikakuuzia vitu vyote hivi kama akiwa ametoka kitu unajua tena.
Hamna shida, nitakupa namba, usijali.
Sasa. Maana mimi nakubali sana kama mambo unatumia tumia pia mambo yetu haya.
Nyinyi tena ndo kawaida zenu hizi. Shilingi ngapi inakuwa hii?
Hapo jumla inakuwa 6,000.
6,000.
6,000. 3,000 3,000 jumla 6,000.
Basi natosha hii. Nasema mzee yupo. Mzee utapigwa.
Hivi sasa chenchi sasa niacha tu nibaki nayo maana sijala.
Shilingi ngapi umesema?
Nimekwambia hapa afu nilisema 3,000, 3,000 yani jumla ilikuwa 6,000.
6,000 umesema kwangu kuachia 4,000 yote, usa wenyewe mgumu. Nipe hata kama una 2,000 basi, papasa papasa huko. 4,000 mchezo. Wewe nipe tu 2,000 bwana.
Wewe.
Ndio, sio change.
Yaani nilikuwa nimezificha ficha huko nyuma.
Wauza urembo bwana.
Ile tena mfuko wa nyuma hii.
Haya, karibu bwana.
Asante. Toto Toto mahbuba, toto mahabiba. Toto mwindi sio mwindi. Jamani, moyo wangu mie. Yaani mtoto Mwarabu sio Mwarabu, Mwindi sio Mwindi, Msomali sio Msomali. Roho yangu mie sitaika wapi? Kazi ninayo mwaka huu. Hata kama nikifilisika nifilisike lakini
Hey, sister, mambo.
Fresh, karibu.
Napata juice?
Hapana.
Maji je?
Hapana.
Nifungie basi hata keki.
Za shilingi ngapi?
Nipe za buku.
Karibu.
Mwanangu, ile game nimeicheza. Nimeicheza japokuwa majibu yake bado yamenichanganya. Yule demu wa kwanza nilimpa zile pesa. Baada ya kuzifuata akaniambia amezitumia zote. Lakini demu wa pili nimempa pesa. Nilivyozifuata alinipa, akanipa na ziada. Aliniambia alikuwa anazungushia sio biashara nini, akanigia na ziada.
Ehe, sasa hicho mimi ndio nilichokuwa nakimaanisha. Umeona bwana? Yule wa kwanza yule ambaye umempa pesa akatumia zote, yule achana naye.
Okay.
Yule sio mwanamke wa kuishi naye. Lakini huyu hapa ambaye amekurudishia pesa na ziada, huyo ndo mwanamke wa kuishi naye.
Okay.
Umeona bwana?
Ah.
Si unasikia Waswahili wanakuambia mbele ya mwanaume mwenye mafanikio kuna mwanamke nyuma.
Kuna mwanamke nyuma. Ah, sasa hivi ndo nimekupata.
Hicho ndio nilichokuwa namaanisha.
Yaani mwanzo wa mchezo nilikuwa sijakuelewa kabisa mwanangu. Sasa hivi ndo nimekupata.
Au sio?
Okay. Da. Fresh mwanangu.
Au sio?
Ila umetisha sana mwanangu kwa game yako.
Au sio?
Nakubali.
Si tunaelewa hayo mambo.
Au vipi?
Si hatubahatishi. Yaani napokuambia pita njia hii, ujue namaanisha hiyo kweli. Au sio?
Fresh.
Baridi.
Kuna mtu tutamsubiri hapa. Sawa. Akija tutaanza mazungumzo. Subiri utamuona. Njoo, tulikuwa tunakusubiri.
Vipi tena?
Nilikuwa nawasubiri nyinyi.
Mimi na huyo?
Yeah.
Kwani nani?
Calm down. Mimi ndo nimewaita, alafu mimi ndo final say. Sikiliza. Huyu anaitwa Asma. Ni mpenzi wangu. Na yeye Asma, huyu anaitwa Brandy, pia ni mpenzi wangu. Si mmenielewa? Mimi mwenyewe nilipata mkanganyiko sikujua yupi niwe naye. Kwa kuna kagame kadogo nilikatengeneza. Kama unakumbuka nilikuletea pesa Brandy.
Ndio.
Sawa? Nilipokuja kuzifuata nimekuta zote umezitumia. Hivyo hivyo nilimpelekea pesa mwenzio. Nilipokuja kuzifuata nilikuta Umezizalisha. Kwa hiyo ile ilikuwa ni triki ya kuona yupi naweza kuwa naye katika maisha yangu. Ile ilikuwa ni game. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo nimepata ushauri mwingi kutoka kwa washikaji, kutoka kwa marafiki, lakini mwisho wa siku lazima nitumie akili yangu kufanya maamuzi. Na huu leo ndo uamuzi wangu. Katika maisha yangu nahitaji kutafuta pesa. Na nimemuona huyu mpambanaji sana, ananifaa kwenye kutafuta pesa. Lakini katika maisha yangu baada ya kutafuta pesa nahitaji kutumia. Kwa hiyo nimemuona Brandy yuko vizuri kwa ajili ya kutumia pesa zangu. Tumeelewana sijui? Kwa hiyo katika kipengele cha kuchagua mmoja yupi niwe naye na yupi nimwache, kwangu mimi kuhusiana na nyinyi hilo swala haliwezi kutokea. Kwa hiyo wote nawahitaji katika maisha yangu kwa sababu ninahitaji kutafuta pesa, lakini pia nahitaji kutumia pesa.
Kwa mimi natafuta pesa, huyu anatumia.
Tumia pesa ikuzoee. Hasara roho, pesa ni makaratasi. Upo?
Nafikiri tumeelewana. Kwa hiyo anayetaka anifuate.